Tulielekea mkoa wa Mara ambapo nilifanya ukaguzi mbali na maeneo mengine kwa ushirikiano wa ofisi ya mkoa, lakini zaidi ya wilaya ya Tarime. Mheshimiwa mkuu wa wilaya Mtemi Simon alishirikiana nasi vizuri katika kamati ya ulinzi na usalama pia kwenda kufanya ukaguzi katika mgodi wa dhahabu wa Barrick ambao unaitwa North Mara. Katika kwenda kufanya ukaguzi tulibaini kuna udanganyifu mkubwa wa taarifa za wafanyakazi wa kigeni. Taarifa tulizonazo ofisini, ofisi ya waziri mkuu, na zile ambazo tulienda kuzikuta ni tofauti, na kulikuwa na udanganyifu mkubwa. Na baada ya kuzichunguza tulibaini wapo watu ambao walikuwa wakifanya kazi kinyume na utaratibu kwa mpango wa kufanya kazi kwa kutumia vibali vya kufanya vya muda, yani business visa ama business pass, na kuja kufanya kazi nchini ambazo walipaswa kufanya wazawa. Na hii baada ya kupata taarifa hizo na kupewa taarifa kwamba hakuna watu wa aina hiyo, niliweka mtego kupitia mkuu wa wilaya Bwana Mtemi, namshukuru sana, pamoja na kamati ya ulinzi na usalama. Tulibaini kumkamata raia wa kigeni ambaye alikuwa anafanya kazi hapo kwa kuingia kwa business visa na kwenda kufanya maamuzi ya manunuzi ya mgodi ya vifaa mbalimbali, lakini malipo ya huduma mbalimbali za migodi. Jambo hili ambalo ni kinyume na sheria zetu, na kwamba kibali kile kilikuwa hakimpi mamlaka ya kufanya maamuzi makubwa kama hayo ambayo yana maslahi makubwa kwa mujibu wa sheria ya local content ya nchi yetu. Kwa hiyo ni kosa kubwa la kisheria ambalo lilifanyika. Alikamatwa na kuchukuliwa passport yake pamoja na hiyo business visa, na mpaka sasa ninavyosema yuko chini ya uangalizi wa kamati ya ulinzi na usalama chini ya mkuu wa wilaya Mheshimiwa Mtemi Simon. Lakini vile vile kwenye eneo hilo tulibaini pia wapo wengine 9 ambao nao walienda kinyume na utaratibu. Majina hayo ninayo, nitampa kamishna wa kazi, ukijumlisha na huyu ambaye tulimkamata ni wa 10, ambapo tarehe 22 wote kwa pamoja, kwa maana ya uongozi wa mgodi huo, walipoti ofisi ya kamishna wa kazi kwa ajili ya hatua stahiki za kisheria kwa sababu ya uvunjifu huo wa sheria. Na katika hatua nyingine, zipo kampuni ambazo ni kampuni zinafanya kazi na mgodi kwa maana ya subcontractors. Hawa nao wamekuwa vinara wa kukwepa kodi kwa maana ya kulipa mishahara ya wafanyakazi, na katika mshahara wa mfanyakazi kuna pay as you earn ambayo ni kodi ya serikali. Wamekuwa wakikwepa pia kulipa fedha za mifuko ya jamii. Sasa hapa ninatoa mfano kwa kampuni moja inaitwa Kiribo Company Limited. Mmiliki huyu wa kampuni amekuwa akikwepa kulipa kwanza mishahara ya watu 300 wa Tanzania, lakini vile vile fedha zao ambazo zinaenda kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii NSSF hajalipa shilingi bilioni 1.1. Na kwamba kwa sababu hiyo nikachunguza pia kodi, nayo hajalipa zaidi ya bilioni 1. Sasa hii ya kodi haiko kwenye mamlaka yangu, huko watashughulika ambao wanahusika. Lakini kwenye hili ambalo na mamlaka nalo kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa niaba ya waziri wangu wa nchi Mama Jenista Mhagama, hili nina mamlaka nalo, na kwa kumsaidia kazi Mheshimiwa Rais. Huyu mmiliki wa Koribo Company ambaye nilitoa agizo la kumkamata siku hiyo akakimbilia Nairobi, lakini baadaye nikatoa agizo, alijisalimisha siku ya Ijumaa ya siku hiyo ya ziara, na wamemhoji kama kamati ya ulinzi na usalama, lakini ni agizo sasa mamlaka ya mkoa na wilaya wamfikishe Dodoma kwa ajili ya utekelezaji wa malipo haya ya bilioni 1.1, ambao kimsingi hata kwenye mgodi inaonekana kuna mgogoro. Maana yake tulishakuwa na experience ya kampuni kama hizi, zinaanzishwa zinatengeneza madeni ya wafanyakazi, zinaanzishwa zinatengeneza madeni makubwa ya mifuko ya hifadhi ya jamii, lakini pia kodi ya serikali. Matokeo yake ile kampuni inakuwa sham company au inaishia mifukoni Inafutiwa usajili au inatokomea, serikali inabaki kuwa na hasara, lakini zaidi wafanyakazi walikuwa wakifanya kazi pale wanakosa fedha. Kwa hiyo hili hatuwezi kulivumilia. Kwa hiyo nimeagiza pia mmiliki wa Koribo Company Limited ambaye anasifika kwamba yeye kwa viongozi huku ana green light. Sasa hatuwezi kuwa na watu wa namna hiyo kwenye serikali ya watu awamu ya tano. Yeye hata kama akiwa na fedha, fedha ni zake. Sisi mamlaka tulipewa na wananchi ya kusimamia haki, kuweza kuhakikisha haki hizi zinalipwa. Kwa tarehe 22 ya mwezi wa 3 2021 naye afike kwa ofisi ya kamishna wa kazi alipoti hapo, na hatua nyingine na taratibu za kisheria zitachukuliwa kwa kadri nilivyoagiza, wakiwa sambamba na watu wa mgodi wa North Mara, uongozi wote. Lakini kwenye eneo jingine la hii mifuko, baada ya kusema huyu bwana Koribo afike, kulimbikiza fedha kwa za waajiri ambazo ni za mifuko ya hifadhi ya jamii NSSF na maeneo mengine PSSSF, tumebaini kwamba kuna baadhi ya maafisa wetu au mameneja wetu ama maafisa wa compliance sio waaminifu. Kwa mkoa wa Mara ukiacha na mikoa mingine, zile fedha bilioni 1.1 za NSSF ambazo hazijalipwa, nilivyofuatilia nikabaini kwamba hakuna hatua zozote za kisheria zilizochukuliwa. Yule mtu hana demand note ya kudaiwa wala hakuna kesi mahakamani. Kwa hiyo hii inathibitisha kwamba aidha kuna uzembe mkubwa ambao umefanywa na meneja wa mkoa wa Mara, lakini pia kuna uzembe mkubwa ambao umefanywa na compliance officer wa NSSF mkoa wa Mara, ama wote kwa pamoja. Na kama sio uzembe, basi kuna mazingira ya rushwa. Na hapa sasa nina mamlaka zao za nidhamu, ni mkurugenzi mkuu wa NSSF ndugu William Erio ambaye ndiyo mkurugenzi mkuu wa NSSF. Sasa mkurugenzi mkuu ninamwagiza kwa niaba ya mamlaka ambazo nimekasimu madaraka haya awasimamishe kazi meneja wa mkoa wa Mara ndugu Maneno Mpogole pamoja na compliance officer wa NSSF Abdurabi Swarehe, wasimamishwe kazi na ndani ya siku 30 waunde timu ya kufanya uchunguzi. Na katika timu hiyo tutaomba pia vyombo vya ulinzi na usalama vishirikishwe ikiwemo TAKUKURU katika kuchunguza kwa nini madeni haya maeneo mengi katika mikoa yanakuwa makubwa, wananchi wanalalamika zaidi ya 300 pale, lakini hakuna hatua zinazochukuliwa. Mifuko ya hifadhi ya jamii inawasaidia wanachama watakapoumia, watakapo staafu kazi, watakapoachishwa kazi, ziweze fedha hizi kuwasaidia baadaye. Lakini vile vile zinawekezwa fedha hizi kwa maslahi ya wanachama, lakini pia maslahi ya taifa. Tumeona madaraja kama ya Kigamboni yanajengwa kwa fedha za NSSF. Tumeona uwekezaji wa nyumba za bei nafuu, tumeona uwekezaji wa ujenzi wa mabarabara. Sasa wameenda NSSF pamoja na PSSF katika kujenga viwanda. Yote hii itazalisha ajira na kuweza kuleta kuongeza mnyororo wa thamani. Sasa kama fedha zitakuwa nyingi zinadaiwa kwa waajiri, alafu wewe upo meneja pale na compliance officer, na ili agizo nalitoa ni kwa mameneja wote wa NSSF na PSSF nchi nzima kwamba wasipotekeleza wajibu wao tutaendelea kuchukua hatua. Kwa hawa wasimamishwe kwa siku 30 kupisha uchunguzi wa jinsi gani ambavyo deni limefika mpaka bilioni 1, hakuna hata demand note kwa maana ya hati ya madai, hakuna kesi iliyofunguliwa kwamba huyu mtu hafanyi compliance ya sheria, lakini pia hakuna hata ripoti yoyote makao makuu ya ofisi kwamba huyu mtu anaonekana sasa ni mdaiwa sugu, na hii iko katika mikoa yote. Sambamba na hilo, ni agizo langu pia mameneja wote wa NSSF nchini pamoja na PSSF wawasilishe taarifa za madeni ya wadaiwa sugu nchini katika mikoa yote na wilaya, katika taasisi binafsi na zile za serikali, ili tujue madeni hayo ni kiasi gani, ili tuanze kuchukua hatua kwa hao ambao wanakwepa kulipa fedha katika mifuko ya jamii. Lakini kukwepa fedha, na uzoefu unaonyesha wanaokwepa kulipa katika mifuko ya jamii wanakwepa pia kulipa pay as you earn ambayo ni kodi ya serikali. Wanakwepa pia kulipa katika mifuko mingine kama WCF, lakini pia zile gharama za ujumla ambazo kimsingi zipo kwa mujibu wa sheria, kwa maana statutory payments. Sasa hizi ni hatua ambazo ninazisema leo.
Siku ya tarehe 15 mwezi wa 3 2021. Ndizo hatua stahiki ambazo zinapaswa kuchukuliwa.